Nimewahi kukaa karibu na ziwa mimi kule kwetu nikotoka, ziwa Victoria. Mnakwenda kuvua samaki. Ambacho mnafanya kwanza, mnakuwa na pumba. Pumba ni kama ile kanisani kabla ya mhubiri kusifu na kuabudu. Zile pumba mnazitupa pumba zile. Samaki wakisikia wanakuja ile maeneo. Wanaalikana, njooni huku, njooni huku. Pumba ziko nyingi. Baadaye unachukua kile chambo, ile ni kama nyama nyama hivi, ndani unaweka kwenye ndoano. Alafu ndoano unaificha ionekane. Alafu kuna uzi rangi yake ni kama maji. Ukiingia majini ule uzi hauonekani. Samaki akiona wenzake wanakula pumba, anasema nyie kuna nyama hapa. Anasema samaki anapiga magoti, anasema Mungu niseme nini? Bali nashukuru. Niseme nini? Niseme nini? Mimi nashukuru. Anapiga magoti samaki, afu anaiendea fursa. Akishakula ile kitu atasikia ka, anatolewa. Ndio anaanza maombi ya kushindana, nafyeka, navunja. Umechelewa. Ilitakiwa mwenye maarifa akiona chambo anakimbia mbali. Mtego. Ndivyo shetani anafanikiwa kuharibu maisha ya watu. Kuna mambo anakuonyesha, anakudanganya kwa sababu hauna maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu. Watu wa nani hawa? Hawa ni watu wa nani hawa? Wanaoongelewa ni watu wa nani? Watu wa Mungu. Mungu ana watu wake. Ndio sisi watu wangu. Mungu anaongea kwa huzuni, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya mapepo, si ndio? Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya mizimu ya ukoo. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni hatari kuliko COVID.